Itel, I10, eh? Ninaweza nikachukua nani maoni yako kuhusu unadhani wanaokufa huwa wanaenda wapi?
Wanaokufa kwa sababu sisi toka tumekua hata vitabu vya dini vinaeleza kwamba yani wanaokufa hata sisi wenyewe tunaona kwamba ni wanazikwa, yani wanazikwa chini. Ila ukija tena kwenye vitabu vya dini watu wanaokufa kwamba miili ndio inazikwa, ila pumzi ndio inarudi kwa nani? Kwa Mungu.
Sasa Iten, umesema pumzi inarudi kwa Mungu. Wapi huko?
Ni mbinguni.
Kwa hiyo wote wanaokufa wanaenda mbinguni au kuna sehemu nyingine?
Yani wanaokufa hawaendi mbinguni, ila pumzi ndo zinaenda mbinguni, kwa sababu wanaokufa miili yao inazikwa na wanarudi mavumbi, kwa sababu ukiangalia wanasema kwamba watu watarudi mavumbi.
Sasa unaamini kuna mbinguni na jehanamu?
Yes, yes, naamini.
Wewe ukifa Iten, utaenda wapi?
Mimi nitazikwa na mimi nitapita njia tu za wenzangu.
Ehe, tumeona kwamba kuna mbinguni na jehanamu. Wewe ukifa unaenda wapi?
Yani maanake ni nikifa sawa nitazikwa chini, ila kwamba kama ndo tunavyoamini kwamba Yesu akirudi ndo hivyo, sijajua upande wangu kwa matendo yangu nilionayo.
Aha, sawa. Sasa Mungu ameweka siku ambayo atatuhukumu wanadamu wote na atatumia amri 10 kutuhukumu. So, unazifahamu amri 10 za Mungu?
Yes, nazifahamu.
Unaweza ukanitajia moja?
Ndiyo, moja naifahamu.
Ipi?
Usiue.
Umewahi kuua?
Hapana.
Umewahi kumchukia mtu yeyote katika maisha yako?
Aisee, chuki sijaishi nayo kabisa.
Haujawahi kumchukia mtu?
Ya, kwa sababu naamini chuki pia ni kuua pia.
Ah, vizuri. Sasa amri ya tisa inasema usiseme uongo. Toka umezaliwa mpaka leo umesema uongo mara ngapi?
Udogoni naweza ikawa nilisema uongo sana.
Kwa hiyo siku hizi hausemi uongo?
Hapana, siku hizi kidogo uongo siusemi.
Sio kwamba ndio ule ule uongo uliosemaga ukiwa na wazazi?
Ule ulikuwa katuni uongo, weze mzazi anaweza kusema umefanya hichi ukakataa kwa ajili ya kujitetea usipigwe, ila sasa kwa sasa hivi
Na wanaosema uongo wanaitwa?
Ni waongo hivyo hivyo.
Umepatia kabisa. Amri ya nane inasema usiibe.